Kibenge TV.
Leo vijijini, leo huko wizarani Uvira, tulitaka tujue malengo yako kwa kifupi kuwepo hapa Uvira.
Ndio, mimi niko waziri wa serikali anayehusika na maendeleo vijijini. Wizara yangu inaingia katika ile masafari niko nafanya katika majimbo zote. Nishatembea Kasai zote tatu, nimeshatembea Kwilu kwangu na nimetembea Nord Kivu na leo niko Sud Kivu. Ni safari ya officiel, ni kusema naangalia vijiji viko namna gani, kazi tunafanya eski inaendelea vizuri. Kama inaendelea vizuri, asante. Kama iendelee vizuri, tunajifunza nini tunaweza kubadilisha ili kazi iendelee vizuri. Vile vile nilikuya kuleta habari nzuri kwa tarafa letu la Uvira. Ya kwanza ilikuwa ni salamu kutoka rais wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, na ya pili ni kusema ile umeme inayopita Burundi kufika hapa Uvira tunaenda kuanza kuishughulikia ili ipite katika Plaine de la Ruzizi, na etape ya kwanza wenye watapata ile umeme ni Katogota na Luvungi. Ile
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Tutaifanya na tayari mbele nikwie nilisinye karatasi ya milioni 1 ya dola ya kupatia wale watu ya SNEL na ANSER ili wafanye ile kazi, tuhakikishe kwamba muda sio kuwa mrefu tuone kama tumesha anza kuchukua ile courant na tuko tunaileta polepole ifike. Vile vile ingine tunakuwa tunatumika ni ile barrage ya Bendera, tunakuwa en contact na watu wenyewe wanaitika kuirekebisha ili ifike kuproduire 33 megawatt, manake 43, ili tupate umeme wenye utapita katika teritwari ya Fizi hadi Kiliba. Lakini shida tunayo ile makazi, je, itafanyika katika hii hali ya ukosefu wa amani? Shida. Ndio maana ninasema mimi wale wanaopigana katika milima mirefu na mifupi, wa Android, wa Gumino, wa Twirwaneho, wa Maimai katika wingi wao, washimame siku moja kujiuliza, je, miaka iliyopita ilipita namna gani? Watu wameteketea, watu wenye hawana hatia. Hatuhitaji tena kuendelea tunaongeza watu kukufa na wadeplase wanakuwa wengi katika vijiji vyetu au na tarafa letu na hata mji mkuu wa Uvira. Hiyo ndio iliyonileta. Alafu niliweza kutoa ile wito kwa vijana wa vijana wasikalie tu ma réseaux sociaux ili kutukanana tu. Hapana, réseaux sociaux tuzitumie pia kwa kazi. Nimejiruhusu kupana adresse mail yangu privé kwa vijana wale wenye wanaweza kuandika projet waitume wakuye kupata makazi.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi ana vision ya développement ya nchi à partir de la base, à partir de 145 territoires. Kutakuwa ujenzi wa masomo, kutakuwa ujenzi wa mahopito, kutakuwa ujenzi wa masoko, kutakuwa kupana maji, kutakuwa pia umeme. Watu wako distrait, unawaambia kitu aseme oh no, vile ni sawa sawa. Mais moi je vous dis, je suis un enfant d'ici, niko nawaletea habari muiprofite. Na wakati ule na mimi niko na kakipande ka nafasi kakuweza kusinyia vitu vinaenda mbele, lakini hawapendi kuprofite, ni ile kutukanana tu. Hapa Uvira ukisema kitu unatukaniwa na kuwa Mrundi, unakutaniwa na kuwa Mnyarwanda, na Nilisema pale wakati maire de la ville alikuwa ameuliza shida za Uvira, watu walisema barabara, na hiyo ni kweli. Lakini sasa nimewauliza, je, mnahitaji barabara? Eske mnajua ni nani anasimamia ile ministeri ya infrastructure et travaux publics? Ndio tunamjua, lakini sasa upande mmoja mtamtukana, upande wa pili mnaomba barabara. Ile inanichanganya mimi kusikia ile. Donc ndio maana nasema wandugu Ukifulero wanasemaka hivi, utashiga tagala, utashiga atagala. Wenyewe watasikia Kifulero, watasikia ile ni kusema nini, utashiga atagala. Umashi wanasemaka umulume ajura no wabo. Donc hapa kwetu orgueil wa vijana ina dépassé limite, ina dépassé limite. Utakutana un jeune qui a l'âge de mon fils, donc mtoto mwenye na âge ya mtoto wangu, utakutana iko nanitukana mimi angala tanibeba uliokuya wana ministre na mimi angalia kama unaweza nitia kile kibaya. La, ile ndio iko na washinda, wanashinda iko natukana na puria. Wala hiyo ndio napenda kusema kama shauri. Nitapenda niwe na wa journaliste tena pour une émission élaborée yenye vraiment tutadiscuter à bâton rompu pour parler de toutes choses yenye iko hapa Uvira. Et moi je suis toujours direct parce que hatutabakilia kuuana na tunawaza kama tutaenda mbele. Et là je dis de manière générale, et ça concerne toutes les tribus. J'insiste, ça concerne toutes les tribus. Hamutabakia kuuana tu na mnawaza kama mtaenda mbele. Asante.
Merci, tunakushukuru.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.